Wakati nimekaa juzi ofisini, Mungu akawa ananiambia huu mwezi wa saba ni mwezi ambao ninashusha ishara kutoka mbinguni kwa waliosoma, wasiosoma, wale wote walioniamini, wote walionipokea, wote walionikimbilia, nataka nishushe ishara kutoka mbinguni na watu wa mataifa wajue kwa hawa ni watumishi wangu na mimi ni Mungu mwenye nguvu za kuwainua.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Angalia Zaburi 86:17. Uwe makini, nitafundisha dakika chache alafu nitakuwa nimemaliza. Uwe makini kudaka hilo neno la Mungu libadilike kuwa mbegu kwako ambayo itakuzalia matokeo. Zaburi 86 ule mstari wa 17.
Amina.
Ndiyo.
Neno la Bwana nasema, unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa.
Neno la Bwana linasema, unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wewe unayeamini, amini hivyo hivyo.
Amina.
Utaona ishara ya wema ikishuka isivyokuwa kawaida.
Amen.
Wale waliokupa majina kutokana na shida ulizo nazo, wakakutungia majina, hilo jina watabadilisha. Watakuita mbarikiwa, watakuita mbarikiwa, watasema hakika huyu ni mtu wa Mungu. Ishara ya wema, wanichukiao waione, waaibishwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Natamka kwa jina la Yesu, ile ishara ambayo Bwana alifanya kwenye samaki ikatoa fedha kwenye kinywa, hiyo ndio ishara utatembea nayo kwenye biashara. Watakuja hata watu usiowatarajia, watakuwa na muunganiko na wewe. Bwana akuondolee watu wabaya ili waone ishara wakaibishwe. Ishara ya wema.
Amen.
Unataka adui zako waaibishwe?
Ndio.
Wao unataka wakuaibishe wewe? Tunatangaza kuaibika wao in the mighty name. Tunatangaza kuaibika wao. Mashariki wakaaibike, kaskazini wakaaibike, kusini wakaaibike. Hata mahali ulipotokea, ulipozaliwa, waliposema hii familia ni ya kimasikini, wanataka muaibike. Natangaza kuinuka. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Mungu ameniambia leo wanaenda kuaibishwa. Ishara ya wema. Hebu sema power. Barikiwe mwanangu. Haleluya.
Amen.
Hata wewe unayefuatilia kwenye mitandao, umeanza na biashara ya shilingi 5,000, wanasema ndio hapo anaanzaga biashara inakufa. Iko ishara ya wema inayoshuka. Watakataa, watakuita mchawi, watasema haiwezekani. Yupo Mungu anayefanya mambo yasiyowezekana. Pokea ishara ya wema. Sema power, sema fire, sema ishara ya wema.
Ishara ya wema ili wiki inatembea na sasa Amen.
Hili wiki inatembea na mimi, huu mwezi wa saba hauishi. Haleluya. Sema power, sema fire, sema ishara ya wema.
Power, fire, ishara ya wema.
Jesus. Mungu ameniambia sema mwanangu, waambie watoto wangu, mimi niliyefanya Bikira Maria akabeba mimba pasipo mwanaume, naweza kufanya mtu ambaye hana kazi akapata kazi, naweza kufanya mtu ambaye anadharaulika akaheshimika. Ipo nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inakufurika leo, hautakuwa wa kawaida. Ishara ya wema iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ubarikiwe mwanangu. Ipo neema, mwambie jirani, ipo neema.
Ipo neema.
Haleluya.
Amen.
Ishara hii ya wema hawezi kukufanyia baba yako, hawezi kukufanyia mama yako, hawezi kukufanyia mpenzi wako, hawezi kukufanyia mjomba wako, hawezi kukufanyia shangazi.
Ndio.
Daudi anajua ishara ya wema lazima mbingu zifunguke. Anapeleka maombi ya kwamba Bwana unifanyie ishara ya wema, wanaonichukia ni wengi, waaibike. Nionyeshe Bwana ishara zako, waone wewe ni Mungu ambao wakati wananichukia nilikutegemea. Bwana lazima akaibisha adui zako. Natangaza kwenye madhabahu, wataibika kwa jina la Yesu, wataibika kwa jina la Yesu. Waliokuwa hawapigi simu watakupigia.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amen.
Nasikia upako wanavyosema, nasikia nguvu za Mungu. Ni kipindi ambacho masikini wanaenda kuinuliwa, wenye magonjwa wanaenda kupokea uzima. Ishara ya wema, wanichukiao waione. E Bwana nisaidie, wanaonichukia waone ishara. Nipite na gari katikati yao, nijenge nyumba, waje waone nyumba, waone usafiri wako, waone watoto wako wakiwa wa kwanza shuleni, waone watoto wako wanapata ajira, waone familia, waone biashara inainuka, waone unapanda ndege unaenda China, unafunga mizigo unarudi Tanzania. Waone, waone wanaokuchukia waone. Mwanangu, wamekuchukia imetosha. Sasa watanyamaza kimya, sio kwa wewe kuwajibu, watanyamaza kimya kwa zile ishara kutoka mbinguni zinazoshuka juu yako. Pokea hiyo neema.